Rowing. Na kwingineko ni kwamba Sera Makena Mawira na Neo Olengo waliandikisha rekodi mpya kwenye mashindano ya kuogelea kiwango cha pili ambayo ilikamilika jana Nairobi. Klabu ya Otters imeibuka kidedea baada ya wavulana kunyakua medali 55.
Utafiti unaelezea kwamba mnyama papa yule ndiye anayevuma kwelikweli katika maeneo ya majini na ana uwezo wa kukimbia kwa kasi ya kilomita 50 kwa jisaa moja, ama hata yule papa mweupe ambaye ni hatari ana uwezo wa kuogelea kwa zaidi ya kilomita 90 kwa jisaa moja. Ndio tuliyoshuhudia haya katika shule ya Makini leo hii katika mashindano ya shirikisho la uogeleaji hapa nchini Kenya, haswa kwa chipukizi, na leo ni kile kitengo cha pili ama level 2, mashindano ambayo yamehusisha chipukizi kutoka shule tofauti kutoka sehemu tofauti hapa kaunti ya Nairobi, na niko naye hivi sasa mshindi wa kile kitengo cha umri wa miaka 14 hadi 15, msichana mmoja ambaye amethibitisha kwamba ingawaje hawezi kufikia vile viwango vya kasi ya papa, lakini huyu ni kama samaki majini na ametawala kweli katika kile kitengo cha miaka 14 hadi 15 na ameshinda katika kitengo kile. Nitakuwa nazungumza naye, anaitwa Axel. How tough was it and how was it hard to keep up to the speed up to the finish line?
Okay, it was okay. For personally, it's my first time doing the 400 IM. So yeah, it was quite tough because it's a new experience for me. So though I've been training a lot, it was still quite tough in the water, like now in the race. And it was challenging because of the other competitors, but those competitors, they actually helped me now even push myself further than I thought I would ever get.
Kama nilivyokueleza, kulikuwa na upinzani mgumu sana haswa katika kitengo hiki cha miaka 14 hadi 15 upande wa kinadada, na naye pia na nafasi ya pili ambaye amesikitika kweli, ilikuwa ni hatua chache tu yeye alipoteza kwa nambari moja. Tupate naye kumsikia maoni yake. Jina lako?
Sania.
Sania. Unahisi vipi baada ya kumaliza katika nafasi ya pili na tumeona ulikuwa unang'ang'ana kushinda?
I improved my time, which is good for the first time that I'm doing this race.
Na naye kijana mmoja ambaye yeye ndo aliongoza na kutawala katika kitengo cha wanaume bado umri wa miaka 14 na umri wa miaka 15. Kaka, tueleze majina yako alafu hisia zako baada ya kushinda hiki kitengo cha wanaume.
So my name is Ishak Bashir. I'm 14 years old, and today I swam 400 freestyle. Today the experience was really hard. I mean, it was like really tough because I haven't been really training on that 400 IM. But my results were perfect. I cut my time and I'm really happy with the results so far.
Ukiangalia je, Kenya mashirikisho la kuogelea hapa nchini Kenya linawapatia michuano ama mashindano ya kutosha ndio muweze kujiandaa alafu hata kupata kuwa katika nafasi nzuri ya kushindana kimataifa?
Not a lot, but it's there.
Unataka jambo gani lifanyike labda katika siku za
To reach the Olympics.
Wanasema avumae majini ni samaki papa, lakini leo hapa tumeshuhudia watoto hawa chipukizi wakifanya makubwa, wametushangaza, kutustaajabisha na kutufurahisha wadau na washikadau. Nikiripotia Zilizala Viwanjani kutoka hapa eneo la Makini jijini Nairobi katika mashindano haya ya uogeleaji ya kaunti ya Nairobi level 2, mimi ni Ahmed Bahajj na tunapiga mstari chini yake kwako Hassan Juma.
Mpiga mstari na wazungu huko ba. Ah, ai watoto hawajui Kiswahili bwana, wote ni nini hii bwana, Kiswahili bwana, makala ni Zilizala bwana. Na tuendelee mbele ambapo Real Madrid walitoka sare ambayo 2-2 dhidi ya Celta Vigo katika ligi ya Hispania.